Kuna wakati ama nyakati ambazo mkicheza mechi, especially hizi mechi za kimataifa, zinakuwa ni mechi za maamuzi. Sio timu ambazo mtakutana nazo kama ilivyo kwenye ligi na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo inapokutana labda timu kutoka labda Tanzania inakutana na timu kutoka Misri ama na kadhalika, wachezaji wengi wanajitahidi kuonyesha performance yao katika hali ya juu sana. Yaani hata mchezaji ambaye labda tunamwona Joshua Mutale amepitia kipindi kifupi hapa cha on and off na kadhalika, lakini mechi ya RS Berkane kama wewe ndio unamwona kwa mara ya kwanza, una scout anasema mchezaji ndio huyo.
Unasema wow.
Simba na Yanga na waelewa kuna muda wa kufanya hivyo, kuwaacha hao wachezaji kwa sababu hayo ndio yanayotokea. Baadhi ya wachezaji wengi huwa wanatoa performance yao at their best kwenye mechi mfano za maamuzi. Mfano labda wakati Louis Miquissone anakuja kukutana na Ahly hapa, mliona kile ambacho alikifanya. Louis Miquissone ni mchezaji bora sana, lakini performance yake pia yes inaongezeka zaidi pia kutokana na mchezo husika.
Ile siku alikuwa outstanding.
Uliona Ahly walichokifanya.
Ndio.
Fiston Mayele na kadhalika, licha ya rekodi zake alizofanya msimu mzima toka anaingia Young Africans mpaka anaondoka, ni mchezaji bora sana, lakini unaona anachokifanya ikiwa anaenda kukutana kwenye mechi za kimataifa. Same as Kibu, mechi nyingi za kimataifa Kibu anaonyesha kiwango kikubwa sana ambacho kinamshawishi hata mgeni kukuuliza huyu mchezaji ana mabao mangapi kwenye ligi.
Sasa
Naulizwa mara nyingi, unakutana na mascout wanajana nafanya interview.